Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa matibabu. Ndugu yangu, kwa kweli ingalikuwa ni vitu vya kununua, dawa za kununua, maneno ya kununua, kwa sababu mpaka maneno wakati mwingine unayanunua. Lakini vyote hivyo ingekuwa ni vya kununua, mimi ningefeli. Ningefeli kabisa. Lakini uongozi wa hospitali ulijitahidi, hata kama nyakati zilikuwa ni za usiku, ulijitahidi mkubwa mdogo kunishughulikia, kwa sababu hapa mimi nimeshonwa mara mbili. Yaani nimeshonwa, nikafumuliwa, nikashonwa tena. Yote hii ni kwa sababu ya ile care. Manake nilishashonwa mara ya kwanza, mshipa wa damu ulikataa. Kwa hiyo alipokuja daktari mmoja anaitwa Abdul Malik, akaja akasema hii bora tufumue, tusibahatishe sana. Mimi nikafurahi. Naumia lakini nilifurahi. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya juu ya madaktari mpaka hawa huku chini walikuwa wananishughulikia vizuri, kwa sababu hichi kidonda kiliingia ndani sana, na huyu alinipiga ile kiki, kile kidonda kiliingia ndani. Kwa hiyo baada ya kufumuliwa nyuzi kulikuwa na pasi hapa pahali. Kwa hiyo ukosefu wa daktari wa imani wakati ule wa kunitibu, mimi nikaona ananionea, lakini kumbe alikuwa nani ananitengenezea mazingira mazuri.
Pole sana. Sawa sawa.
Kwa hivyo nikapona, nikapata nafuu kidogo afadhali, na leo naanza kuweza kukanyagia. Kwa hiyo na sisi tunapokwenda pale hospitali tusiwe ni watu wa kuprovoke, kwa sababu pale kuna kitu kimejitokeza sasa hivi. Kuna kitu ucheleweshwaji wa hasa nyakati za upatikanaji wa dawa. Sehemu nyingine zote unaweza kupita fresh, lakini ukifika kwenye dawa kuna delay fulani. Sasa ile ni kwa sababu wale wahudumu wameongezwa mzigo mwingine ambao hawakutarajia wao. Kwa hiyo tusiwalaumu sana, mpaka itafika siku na wao watazoea.
Sawa sawa.
Lakini kwa kweli huduma ni nzuri, wanaotoa huduma tunashukuru. Changamoto zikitokezea kama zile tunatakiwa kuvumilia, tuwe wavumilivu.
Sawa sawa.
Lakini nashukuru sana sana kabisa.
Sawa sawa. Sasa mimi lakini pia sasa kuna changamoto nyingine ambayo inaibuka, tunahitaji na hili na lenyewe tushirikiane. Nyinyi mnapita huku na sisi tunapita huku kutoa elimu juu ya wizi wa mifugo. Wananchi wanaibiwa sana ng'ombe. Kwa hiyo wabadilike kutoka ufugaji wa kizamani na kurudi katika ufugaji, kuanzisha zizi salama ambao ni ufugaji wa kisasa ambao una tija. Sisi jeshi la polisi tunao mradi na tunaufikisha sana kwa jamii, lakini tunahitaji ufike kwa haraka zaidi ili tuweze kuziba umwanya wa wizi wa mifugo. Kwa hiyo kwa kupitia kwenu wasanii pamoja na sisi jeshi la polisi, naamini tutafanikisha hilo swala. Kwa hiyo mimi nikutakie kila laheri, Mwenyezi Mungu akujalie upone haraka ili na tuendelee na harakati zetu za kujenga taifa hili.
Haya, asante. Amen.
Taifa linatutegemea sote, wafanyakazi, wananchi wa kawaida pamoja na wasanii, kwa sababu sauti zenu zinafika mbali sana.
Asante.
Kwa hiyo tushirikiane kama ambavyo tunaendelea kushirikiana katika harakati hizi za kupambana na uhalifu. Mwenyezi Mungu atakujalia kila laheri, upoe na tusikutane tena katika harakati zetu. Kwa hiyo.
Mimi nasema Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa sote.